Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena. Leo tunaongelelea video nimepost hapa kwa YouTube channel yangu. So kama wewe ni member, premium level kwenda juu, nimepost scholarship opportunities mbili. Nilijifunza kitu moja by the way. Vile nilikuja hapa YouTube nikaanza kufanya content. One of the things nilifanya, mimi nikikuja America nilikuja na student visa na nilikuja hapa nikapata scholarship na ilikuwa graduate assistantship. E, na hiyo kitu ilikuwa inanipatia do na inanilipia shule. Mi nilimaliza masters yangu hapa Amerika bila kulipa hata shilingi hata moja, na nilikuwa nalipwa every single month. Sawa, walikuwa wananilipa, walikuwa wananilipia insurance. So basically mi nilikuwaga fiti, nilimaliza shule bila deni, which is so good hapa Amerika. Na vile nilikuja hapa nikaanza channel yangu, mtu wangu, nikapatiana hiyo scholarship na nikaambia watu hey, hey, kuambia watu wakaenda kuchoma kwa hiyo shule nilienda mpaka huyo demo hiyo program akaniambia, we saa hii pull hiyo post down, na mi nika pull post down, lakini by the way, hiyo post iko available tu kama wewe ni premium member ama elite member. Hiyo scholarship yangu nilikuja nayo shule iko available, so unaweza iona ukiingia hapo kwa membership utaiona. But also so kwa sababu ya hiyo nikalearn, nikasema hii kitu ukiekea kila mtu, watu wako na roho mbaya, wataenda wachome, kwa sababu hivyo ndo walifanya. So no wonder hii kitu naekea members wangu by the way, vitu nakuwa nawekea sitaki kuwekea mtu hata appreciate vitu juu nimekuja kujua kuna Wakenya wengine very malicious, Wakenya wengine very toxic. Anachukua opportunity anaharibia wale watu wengine wote. So lakini najua as long as mtu huyo ni member, huyo ni mtu at least, huyo ni mtu ame appreciate kazi yangu na huyo ni mtu at least anataka kuja America. Ako willing kusema mtu wangu ni aje, mi wacha ni appreciate ndio nipate information. So nimepost graduate assistantships mbili za university moja hapa. Hiyo university by the way iko far. Ukipata hizo scholarship by the way lazima nikuje nikutembelee juu uko kama 3 hours away from mimi. Uko 3 hours away from mimi. So information yote nimepost, links, kila kitu unahitaji kuapply. Hizo deadlines zina approach very soon. So ingia haraka upesi. As long as wewe ni elite member ama nini ama premium member utapata hizo video ziko available kwako. Sawa sawa watu wangu. Na appreciate sana mamembers wangu wote mazee. Appreciate sana mamembers wangu wote. Barikiweni watu wangu. Barikiweni. Sawa sawa. Alafu pia kaeni mkiangalia ile nakumbuka niliwapigiaga ile story ya hiyo, acha nifanye video ingine. Wacha nikuje hapa saa hii niwaambie haraka upesi. So hiyo video iko available. Nilikuwa tu nataka niambie watu just in case ukae ukijua. Nimepost scholarship na nitazidi kupost vitu mingi. Najua niko na video mingi sana za shule, tours za mashule nimefanya, niko nazo bado sijapost, but nitaanza kuzinini. But sasa hizi ma scholarship zikikam mimi nazieka. Zikikam nazieka. Nikipata kitu naitupa naitupa, tunaenda tunaenda tukiendaga. Sawa sawa. Opportunity ikikam, members wangu kwanza ndio mimi natupiaga hiyo kitu. Sawa sawa. Fiti man, nashukuru sana, barikiweni sana mazee. Barikiweni sana. Wacha ni nini niwaambie hiyo story ya Canada. Nimalize hii kitu niwaambie hiyo story ya Canada. Kuna ka video niliwapigia kitambo huko June 2024. Alafu vitu zikasambaratika Canada. But nakuja kuwapatia uhondo yote. Uhondo yote kwani as in the state of the nini hapa Canada ni nini kulifanyika na kadhalika na kadhalika. Alafu niwagonge hiyo good news ya hiyo program inakuja. Nilikuwa nimewaambia tayari lakini nilikuwa nataka ningie hapa niwaambie hiyo haraka upesi alafu tu nini. Sawa sawa watu wangu. Unajua si unajua mimi nawapenda. Unajua mimi na walombotovu mazee.